Ambayo imesomwa hii leo na waziri wa fedha nchini Henry Rotich, sawia na bajeti ambazo zimesomwa katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jina langu ni Zubeida Koome. Katika sehemu yetu ya Swala Nyeti hii leo tunadadisi ya ile mikopo ambayo inachukuliwa na serikali ili kugharamia bajeti, tukiuliza je, wakati bajeti inaposomwa serikali huwa imejitayarisha ifaavyo kugharamia bajeti hizo bila kumwathiri mtozwa ushuru? Na je, pesa ambazo zitagharamia bajeti hii ya takriban shilingi trilioni 2.3, pesa hizo zitatoka wapi? Na wewe binafsi mtazamaji utaathirika vipi kupitia ile mikopo ambayo imechukuliwa na serikali kufikia sasa, ambapo inakadiriwa kuwa kuanzia mwezi Machi mwaka 2013 hadi sasa mwezi Juni mwaka 2016 takriban shilingi trilioni 1.2 zimekopwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kufikia sasa. Je, pesa hizo unaathirika vipi wewe binafsi na unaweza kujikwamua vipi? Hayo na mengine mengi ni tutajadili katika sehemu yetu ya Swala Nyeti tukiwa na wageni studioni: Moses Ikiara kutoka sekta ya uwekezaji, Makoha Wanjala mhasibu kutoka Icepark, James Shikwati mtaalamu wa maswala ya fedha ambaye pia tutaungana naye kutoka afisi zetu za katikati mwa jiji. Jina langu ni Zubeida Koome mtazamaji, lakini kabla ya kuingia katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia taarifa ambayo ilisomwa kabla ya bajeti, taarifa ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amevunja kimya kuhusu suluhu ya utata unaozingira Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Akihutubia taifa baada ya kukutana na viongozi wa dini na maspika wa bunge la taifa na seneti, Rais ametangaza kuwa wameafikiana kwamba kamati ya pamoja ibuniwe ili kujadili na kutoa mapendekezo kuhusu swala hili. Kamati hiyo itahusisha wabunge na maseneta kutoka pande zote mbili. Rais atakutana na wabunge wa Jubilee hapo kesho kujadili majina yatakayoketi katika kamati hiyo ambayo itabuniwa kuanzia hapo kesho. Majukumu ya kamati hiyo ni kujadili utata kuhusu IEBC, kupokea maoni ya Wakenya na wadau kutoka sekta zote na kutoa mapendekezo kuhusu suluhu ya utata huu.
We have agreed with the religious community of this republic that our friends in the CORD coalition will also do their part to accede to this manner of handling this situation, which is clearly set out in our rules and regulations. And all of us participate in a peaceful, fair, open and transparent manner to be able to all give our views and to give this country direction on this most critical matter.
Tukiwa bado katika suala hili ni kwamba kinara wa CORD Raila Odinga ameunga mkono hatua ambayo imepigwa na serikali kuhusu utata unaozingira tume ya uchaguzi IEBC. Hata hivyo, Raila amesisitiza kuwa muungano wa CORD utachambua masharti yaliyowekwa kuhusu mazungumzo ya utata huu na kutoa mwelekeo hapo kesho. Akizungumza na KTN News kwa njia ya simu, Raila Odinga amesema lazima ajadiliane na wengine katika CORD kabla ya kuwaeleza wafuasi wao. Juma lililopita muungano wa CORD ulitoa orodha ya majina matano ya wanakamati watakaoketi kwenye jopo litakalobuniwa. Wanakamati hao ni seneta wa Siaya James Orengo, seneta wa Machakos Johnston Muthama, mbunge wa Tongaren Daktari Eseli Simiyu, mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Mishi Mboko na mbunge wa Balambala Abdikadir Aden. Alikuwa akihojiwa na mwanahabari Joy Doreen Bira.
Text and the content of his statement, and we will be issuing a statement tomorrow.
Are you open to taking part in this conversation that is going to involve, of course, the Jubilee administration, the opposition, which are yourselves, and religious leaders?
We have always said that we are ready for a dialogue, because we believe that dialogue is what will help us to resolve the current crisis. And that's the reason why I've said that we are going to study the proposal coming from the president, and we will issue a comprehensive statement tomorrow.
Tuungane sasa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na wakili Danstan Omari kutoka afisi zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Danstan Omari, umesikia matukio ambayo yametokea leo kuhusu utata ambao umekuwa ukiendelea, utata unaozingira tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Je, kuna sababu ya kuanza kutabasamu?
Kwangu mimi dadangu Zubeda, ni Ni wakati ambapo taifa la Kenya lingekuwa saizi tunasikia vigelegele, tungekuwa tunafurahia, sababu hiyo ni ishara tosha kwamba anaye jukumu kubwa kabisa la taifa hili kuleta amani na kuweka mali ya watu sawa na kulinda maisha ya watu. Amesema na amesema kwamba lazima sasa watazungumza na yale mazungumzo yatashirikiana wale ambao ni wajumbe, wale ambao ni washikadau, wale ambao wote ni stakeholders hapa. Kwangu mimi naona kwamba sasa Kenya imepata dawa na rais amesema, sababu hayo ndio watu wamekuwa wakingojea miezi nenda miezi rudi. Kwangu mimi tuko kwenye barabara safi.
Naam, Raila Odinga amesema kwamba lazima aende azungumze na wenzake katika CORD kabla ya kutoa mwongozo kwa wafuasi wengine wa wana CORD. Je, huenda akajitokeza kesho pia na masharti yake kuhusu mazungumzo ambayo yanatarajiwa kung'oa nanga?
Basi kuna tu siasa tutafanyika tudogo tudogo, lakini naomba kwamba Wakenya waone ile sura kubwa, ile picture kubwa ya kwamba sisi tunataka amani, Wanjiku anataka amani, mimi nataka amani, Zuberi anataka amani, kila mtu anataka amani. Zile ambazo zitakuwa ni siasa za unafiki sasa lazima ziishe.
Omari, tutaungana naye wakati mwingine tuweze kuchambua kwa mapana swala hili. Tungetaka sana kulichambua kwa mapana, lakini kwa kuwa muda umesonga kidogo, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunajadili yale makadirio ya bajeti ambayo yamesomwa hii leo na waziri wa fedha nchini Henry Rotich, ambapo waziri wa fedha nchini Kenya Henry Rotich amesoma leo makadirio ya bajeti ya takriban shilingi trilioni 2.3, makadirio haya yakiwa ni ya juu zaidi ikilinganishwa na mataifa mengine ya ukanda wa Afrika Mashariki. Mtazamaji, kwa kuangalia tu historia ya bajeti na makadirio ya bajeti nchini Kenya ni kwamba mwaka 2013 2014 bajeti ilikuwa ya takriban shilingi trilioni 1.6, ikaongezeka mwaka 2014 2015 hadi trilioni 1.8, mwaka 2015 2016 ikaongezeka hadi trilioni 2.2, na mwaka huu wa 2016 2017 trilioni 2.3 ndio bajeti. Mtazamaji, kwa kuangalia mgao wa fedha ambazo zitatolewa kupitia bajeti hii ni kwamba serikali za kaunti zimetengewa takriban shilingi bilioni 300,000, tume na afisi za serikali 200,000, ujenzi na reli takriban shilingi 155,000, ujenzi wa barabara takriban shilingi bilioni 146, kunradhi, 146, kawi takriban shilingi bilioni 39, bandari takriban shilingi bilioni 16. Ndio makadirio ambayo yanatolewa na mgao wa fedha hizi za takriban shilingi trilioni 2.3. Tukiendelea, wanajeshi wametengewa takriban shilingi bilioni 15, kilimo na akiba ya vyakula takriban shilingi bilioni 12, vibakatilishi takriban shilingi bilioni 32, mahakama takriban shilingi bilioni 15, bunge takriban shilingi bilioni 27, CDF takriban shilingi bilioni 34, na hazina ya vijana na wanawake takriban shilingi bilioni 9, ujenzi wa mabwawa takriban shilingi bilioni 13, matukio ya dharura takriban shilingi bilioni 5. Ni makadirio na mgao wa fedha ambazo zimetengwa kupitia bajeti ya mwaka huu, mtazamaji. Lakini tunapoangalia kiwango cha madeni kufikia sasa ni kwamba takriban shilingi bilioni 2 ndizo zilikuwa za mikopo ambayo ilichukuliwa wakati serikali ya Uhuru Kenyatta ilipokuwa ikichukua hatamu kutoka kwa rais mstaafu Mwai Kibaki. Mwaka 2014 kiwango hicho kiliongezeka hadi takriban shilingi trilioni 2.4. Mwaka 2015 mikopo ilifikia takriban shilingi trilioni 2.6, na mwaka huu, mtazamaji wa bajeti, kiwango cha madeni kimeongezeka hadi takriban shilingi trilioni 2.2. Ndiposa wengi wanauliza fedha hizi zitagharamiwa vipi, mtazamaji, ambapo tunaona kwamba tangu serikali ya Uhuru Kenyatta kuchukua hatamu za uongozi mwezi Machi, kuanzia mwezi Machi mwaka 2013 hadi mwezi Juni mwaka 2016, mtazamaji, jumla ya mikopo ambayo inagharimu takriban shilingi trilioni 1.2 imechukuliwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kugharamia miradi mbalimbali. Takriban shilingi trilioni 1.2 ndio mikopo iliyoko kwa sasa, na inatarajiwa kwamba kwenye bajeti ya sasa serikali inatarajiwa kukopa takriban shilingi bilioni 775, mikopo ambayo itachukuliwa kutoka nchi ya Kenya na soko la kimataifa.
Wengi wanauliza ni vipi wataathirika kupitia mikopo hii ambayo inaendelea kuchukuliwa nchini. Na mtazamaji, kupitia bajeti ambayo imesomwa leo, inatarajiwa kwamba KRA inatakiwa kukusanya takriban trilioni 1.5 mtazamaji. KRA inatarajiwa kukusanya takriban shilingi trilioni 1.5 mtazamaji, ambalo ni ongezeko la asilimia 25 kutoka kipindi bajeti iliyopita ambayo ilikuwa trilioni 1.2. Imeongezeka, ukusanyaji ambao unakusanywa na KRA umeongezeka kwa asilimia 26. Mtazamaji, mikopo hii ina athari gani? Huenda ushuru ukaongezwa, bei za bidhaa huenda zikaongezwa, ushuru unaotozwa bei za bidhaa huenda ukaongezwa, na kodi za nyumba pia zinatarajiwa kuwa huenda zikaongezwa ili kugharamia bajeti hii ya takriban shilingi trilioni 2.3. Mtazamaji, ndio makadirio ya bajeti kufikia yalivyo kwa sasa, ambapo wengi wanauliza, je, pesa hizi zitagharamiwa vipi? Tumekusanya maoni yako mtazamaji kutoka maeneo tofauti nchini kuhusu mikopo ambayo inachukuliwa na serikali kugharamia bajeti, ambapo leo tunauliza, je, ni sawa kuendelea kuchukua mikopo ili kugharamia bajeti ambayo inazidi kupanuka kila kukicha? Tupate maoni yako. Kupata picha hizo, kuna ripoti ambayo pia ilitolewa na shirika la utafiti la Ipsos Synovate kuhusiana na bajeti ambayo inasomwa nchini, hasa bajeti ya kipindi kilichopita, ambapo asilimia 46 ya waliohojiwa wanasema kwamba bajeti ya mwaka 2015 na 16 haikuwa faidi kwa njia yoyote. Asilimia 48 ya waliohojiwa pia wanasema bajeti asilimia 48 kunradhi, wanasema bajeti iliyosomwa haikuwasaidia. Asilimia 46 wanasema bajeti iliyosomwa katika kalenda iliyopita iliwasaidia pakubwa. Wanaodai kutofaidika kutoka eneo la magharibi ni asilimia 63, Pwani asilimia 58, Mashariki asilimia 58, Nyanza asilimia 49, Kaskazini Mashariki asilimia 48, Kati asilimia 43, Nairobi asilimia 43 na Bonde la Ufa asilimia 40. Wanaodai kufaidishwa na bajeti iliyosomwa mwaka uliopita ni Bonde la Ufa asilimia 56, Nairobi asilimia 54, Kati asilimia 52, Nyanza asilimia 45, Kaskazini Mashariki asilimia 40, Mashariki asilimia 39, Pwani asilimia 34 na Magharibi asilimia 33. Mtazamaji, kwa matumizi ya ushuru ambayo yanakusanywa kupitia makadirio ya bajeti, ushuru unaokusanywa nchini, wengi wanasema kwamba matumizi ya ushuru yanayokusanywa nchini yatumiwe kwa kilimo asilimia 25, elimu asilimia 18, afya asilimia 17, kawi, miundo msingi na huduma, mawasiliano mtazamaji asilimia 12 na usalama asilimia 3. Na walipoulizwa, je, serikali itatoa wapi pesa za kugharamia bajeti, wengi walisema asilimia 33 walisema mkopo kutoka kwa wafadhili, asilimia 17 mkasema mkopo kutoka kwa wawekezaji, asilimia 12 mkasema mkopo kutoka kwa Wakenya na asilimia 12 mkasema ushuru uongezwe. Tupate sasa maoni kutoka kwako mtazamaji kuhusu kiwango cha mikopo ambayo inachukuliwa ili kugharamia bajeti nchini.
To recommend to the government that when it is making the budget, it has to come to the people and ask them what they want. Because somebody in Turkana, what he wants is not somebody in Kisumu is not what he wants. Therefore, it has to go to the local people and ask them, what do you want us to budget for you as a county? Instead of budgeting generally, a person who's in Nairobi doesn't need much security as a person who's in like Northern Kenya, Somalia boundary.
Mimi ni mkulima wa miwa, ninapanda miwa lakini sukari nanunulia juu, hainifaidishi mimi mwenye naumia kwa shamba. Kitu ya pili, serikali inatuambia inashukisha petroli, na vile tumejua tangu hapo mbeleni petroli ndio huwa ina control uchumi wetu. Petroli imeteremka chini, vyakula havijateremka chini. Wanafaidisha wale watu wenye tayari wako na pesa.
Maisha ni yale yale tu. Kwanza vile wanasiasa wameleta siasa sasa, si kama wakaaji wa Kisumu, unaona hii ekonomi yetu bado itakuwa juu, kwa maana si umeona juzi Tumaini venye watu wamefanya.
Naam, ndio maoni yako hayo mtazamaji, kuhusu mikopo ambayo inachukuliwa na manufaa ambayo yanaletwa na bajeti ambayo inaonekana kupanuka kila kukicha. Studioni tunaye Moses Ikiara kutoka sekta ya uwekezaji. Hujambo?
Si jambo.
Karibu sana. Na kando yake ni Makoha Wanjala kutoka ambaye ni mhasibu kutoka Icepark. Hujambo?
Si jambo kaka.
Nianze nawe Ikiara, umeridhishwa na bajeti ambayo imesomwa leo hasa ukizingatia sekta ya uwekezaji nchini?
Ya, nimefurahia kabisa kwa maana hii budget ya leo imeangazia sana ile kitu naita ease of doing business. Inaangalia business environment ndio wawekezaji waje waweze kuwekeza zaidi hapa Kenya. Umeona wameshukisha taxes hapa na pale, wamewezesha watu wale wanajenga manyumba mingi kupata corporate tax, ile tax wanalipa kwa income iende chini kutoka 30% mpaka 20%. Hiyo pesa imetengwa kwenda kwa infrastructure, kutoka mabarabara kwenda railway, kwenda hata energy. Hiyo yote pia inaweza kupunguza cost of production, na hiyo pia itawezesha wawekezaji kufurahia kufanya biashara hapa.
Naam.
Kitu kingine nimefurahia ni kufocus pia kwa security, kwa maana wawekezaji, usalama ni muhimu sana, na saa zile hawapati usalama wataenda kutafuta nchi ingine ile iko na usalama wafanye uwekezaji hapo. Kwa hivyo vile tumeendelea kwa kutoka miaka 2 hivi imepita, serikali ikiweka pesa mingi kwa kuimarisha usalama zaidi, hiyo ni kitu muhimu sana.
Naam.
Alafu niseme kitu kingine ni vile kwa maana uchumi wetu inakuwa kila mwaka inakuwa kwa kama 5%, the last year ilikuwa 5.6, mwaka huu tunatarajia ikuwe kama 6% ukilinganisha na average ya Afrika yenye average ni kama 3.4 mwaka uliopita. Uchumi wa Kenya uko na nguvu na unaendelea kukua kwa haraka.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inawezesha kupata ile ushuru na serikali inapata pesa kwa ushuru, unaweza kupata pesa mingi bila kuongezea rate kwa ile ile rate.
Naam.
Kwa hivyo ni mzuri kwa maana uchumi inakuwa, serikali ina uwezo ya kupata pesa mingi ya kufanya miradi yote yenye itasaidia wawekezaji kuendelea kufanya kazi.
Bwana Makoha, najua ulipokuwa ukifuatilia hotuba iliyokuwa ikitolewa bungeni kuhusu makadirio ya bajeti, nadhani ulikuwa ukipiga hesabu zako. Je, unakubaliana na Ikiara kwamba tuna pesa za kutosha ama tutapata pesa za kutosha kugharamia bajeti hii ya takriban shilingi trilioni 2.3 ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kuonekana humu nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Nashukuru sana Zubeda. Mwanzo nianze kwa kusema masuala ya bajeti ni magumu, hata tukichukua mithili ya familia. Unapotengeneza bajeti kwa familia bado unakuwa na matatizo. Kwa kawaida yale ambayo ungependa kuyatenda yanakuwa mengi kuliko pesa zile ambazo ungekuwa nazo. Mwanzo nakubaliana na mwenzangu, waziri wa hazina ya taifa ameitekeleza kazi yake vile ambavyo tungetarajia. Lakini pia niseme kidogo nina tashwishi. Kuna pesa nyingi ambazo zile tunaita financing gap. Kuna pengo pale kwenye bajeti ya mwaka huu, na waziri amesema kwamba pesa hizo zitatoka kwa wawekezaji, zingine serikali itakopa humu ndani na pia mikopo ya nje. Tunajua si kitambo sana serikali iliweza kukopa pesa ya Eurobond. Inabidi wananchi wafahamu kwamba serikali inaposema itakopa, itatumia zile tunasema treasury bills. Kwa hivyo watakopa hapa ndani na hiyo itasababisha riba iweze kupanda. Riba inapopanda, na Wakenya wengi hasa wamechukua mikopo ili kujiimarisha kimaisha, pengine mtu amechukua mkopo aweze kujenga nyumba, wengine wamechukua mikopo hata waweze kupeleka watoto shuleni. Riba hiyo inapoongezeka basi itaongeza ugumu wa kimaisha. Pili niseme pia nilipomsikiza waziri alichukua muda mrefu sana kutuelezea ruwaza yake na mambo ambayo serikali ingependa kutimiza, lakini mwishowe naona kama alichukua muda kidogo kutueleza kwamba hizo hela zitatoka wapi. Amesema kwa mfano ushuru ambao unatozwa kwa mafuta ya taa ambao inatumika na jamii nyingi katika jamhuri hii yetu utaongezwa. Sababu alizozitoa waziri ni kwamba Katika kupunguza ushuru ambao unatozwa kwa mafuta ya taa imeleta tatizo ambalo kimaoni kwangu kama mdadisi ni kama ambapo waziri wa hazina ya taifa anajaribu kusema kwamba kuna watu ambao wana ujanja fulani wamekuwa wakichanganya mafuta. Hivyo kuzuia tendo kama hilo, waziri wa hazina ya kitaifa amewapiga maskini kwa kuongeza ushuru. Kivyangu naona kwamba hilo ni tendo ambalo serikali ingewafuata wale wanaochanganya mafuta kwa sababu hao ni wahalifu.
Naam.
Lakini ili asiwazawadishe wahalifu, amewatwanga mjeledi wale ambao wanaweza kuwa na upungufu wa hela kuzitumia.
Naam.
Naam, nashukuru.
Naam, na unapoangalia tukiwa bado katika mikopo ambayo inachukuliwa katika kipindi cha miaka mitatu peke yake, miaka mitatu tangu serikali kuchukua hatamu za uongozi, serikali ya Uhuru Kenyatta, mikopo ambayo imechukuliwa ni ya takriban shilingi trilioni 1.2, na alipochukua hatamu za uongozi bajeti ilikuwa katika kiwango cha trilioni 2.0 ambayo ni takriban shilingi trilioni 2. Miaka mitatu peke yake tumechukua kiwango cha takriban shilingi trilioni 1.2. Ni vipi mtozo wa ushuru yule ambaye yuko pale chini, yule ambaye anatizama sasa, ataathiriwa na mikopo hii ambayo inazidi kupanuka? Kwa sababu tunaona katika bajeti hii ya sasa bilioni 700, zaidi ya shilingi bilioni 700 zitachukuliwa, zitakopwa na serikali. Unaona kiwango cha mikopo kinazidi kupanuka. Ni vipi yule mtoza ushuru yuko pale nyumbani ataathirika katika kugharamia mikopo hii ambayo inachukuliwa kwa sasa?
Yeah. Asante sana. Vile mwenzangu amesema, hata binafsi mwenyewe ukitaka kujiendelesha kimaisha lazima uombe pesa uweke kwa activity ile italeta more income, na ndio utaweza income yako ikienda juu, your welfare ama utajiri wako unaenda juu pia.
Lakini iwapo unachukua mikopo na unaona bado ile mikopo ambayo ulikuwa umechukua haujaweza kuitimiza kipindi cha kwanza, bado unachukua mikopo mingine, bado unachukua mikopo mingine, kuna haja gani ya kuchukua mikopo ya kugharamia bajeti iwapo huwezi kuigharamia?
Hapana, nakuja hapo. Naja hapo. Naja hapo. Ukiangalia nchi zingine, ulinganishe Kenya na nchi zingine hata za kutoka Ulaya na kwingine. Ndeni ya Kenya, na unajua kuna International Monetary Fund yenye inafanya kitu inaitwa debt sustainability level. Inaangalia ni kama vile unapima temperature. Ukifika ama blood pressure ikipita level fulani then uko na shida. Lakini kama haijapita hapo uko sawa.
Lakini kuna haja ya kungoja ndio tufike pale ndio tujue tuko kwenye hatari.
Ngoja ngoja nakueleza basi. Yeah. You see vile iko. Kwa hivyo ukiangalia debt sustainability level ya Kenya bado tuko mbali, hatujafika hapo. Na unajua tunatarajia pia kupata pesa kutoka kwa mafuta na hata madini. Tumepata utajiri mwingi ndani ya Kenya. Kuna kitu inaitangwa Dutch disease, ama watu wale wanapata pesa nyingi kutoka kwa mafuta ama kutoka kwa madini, inaleta shida badala ya kusaidia. Lakini kama umekopa pesa ukatumia hiyo pesa kutengeneza miradi kama infrastructure, barabara, reli, ukafanya energy, ukafanya maji yenye inafanya export zako sikuwe more competitive, siweze kuwa na bei ya chini ukienda kuuza kwa huko juu, ndio watu wanunue hizo waache za competitors. Kwa hivyo bora unatumia hiyo pesa kutengeneza infrastructure na kufanya education na kuleta good health, hiyo yote at the end itasaidia Kenya. Na sasa zile hii mali inakuja kutoka kwa mafuta na kutoka kwa madini itakuwa inaenda kulipa deni hilo badala ya kutumika kwa expenses zingine zenye hazina manufaa sana.
Na Makokha, unakubaliana naye kwamba huenda tunawahesabu vifaranga kabla hata hawajaaguliwa? Tunasema kwamba huduma za reli zitarejesha hiyo pesa ambayo tunazidi kukopa. Kwa hivyo tuendelee kukopa kila mwaka kwamba kupitia miundombinu mpya pesa hizo zitarudi. Huenda tunajiweka kwenye hatari kama taifa.
Nafikiri nitakubaliana nanyi wote wawili. Kwanza nianze na mwenzangu mchanganuzi wa haya maswala kwamba kukopa si makosa, lakini kuna sehemu ya uterezi katika kukopa.
Mara tu unapoipita sehemu hiyo, unaingia kwa kimombo ile wanasema insolvency. Unafika mahali ambapo hutaweza kujirejesha wewe mwenyewe. Kama ni kampuni, itabidi ifungwe na wanaodai hiyo kampuni walipwe hela zile kidogo ambazo zinaweza patikana. Kwa hivyo niseme kimsingi, sina tatizo na serikali ya Mheshimiwa Uhuru kutumia madeni kuongeza maendeleo katika taifa letu. Lakini tatizo ninaloliona kama mchanganuzi, naona kwamba huenda malimbikizi ya madeni yanazidi kupanda kwa njia ya haraka sana, ukilinganisha na vile ambavyo pato la taifa linavyozidi kupanda. Vile ambavyo umesema, katika miaka hii ya uongozi wake, miaka mitatu, malimbikizi ya madeni kidogo inaanza kuleta kuchemua. Na niseme pia Wakenya pia inabidi tuangalie hizi tarakimu za madeni kwa undani. Kwa vile mikopo hii inayochukuliwa itatugharimu muda mrefu sana kuilipa. Niseme mfano mkopo ambao umechukuliwa kusaidia kutengeneza ile KPA Mombasa, ni mkopo ambao unachukua miaka takriban 34 kulipa. Kwa hivyo kizazi cha leo, sisi ambao tunaishi leo, haifai tusichukue madeni ambayo kizazi ambacho hakijazaliwa hakitaweza kuyalipa katika uhai wao.
Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tumeanza, pengine ulisema tunahesabu vifaranga, nafikiri itakuwa ni hali ya kukula vifaranga ambavyo sio vyetu.
Ambavyo hata kwa sababu suala hili linaweza kutatuliwa vipi?
Hebu
Kwa sababu tayari makadirio ndio hayo yametolewa, na amesema kwamba kizazi ambacho hata hakijazaliwa kimelimbikiziwa haya madeni ambayo yamekuwa yakibebwa kutoka kipindi kimoja hadi kingine. Huoni kwamba kama taifa huenda tukajipata mahali ambapo tutajuta baadaye kwa yale ambayo yanafanyika sasa? Kwa ufupi sana, kwa sababu muda umekwisha.
Yeah, kwanza niseme serikali imetengeneza kitu inaitwa debt strategy, medium term debt strategy. Hiyo strategy imeangaliwa na bunge, ikajadiliwa na kila mtu amekubali kwamba ile portfolio tumetarget, debt portfolio, tunaomba kiasi gani humu nchini, tunaomba kiasi gani huko nje, ni kiasi gani tunaomba kwa kampuni zile zinapeana commercial rate, ama ni kiasi gani tunaomba kwa concessional rate. So hiyo ni kitu kuna target na iko publicly available. Pia wameangalia wakaangalia sustainability ile tuliposema wanaangalia isipite ile level haitakuwa mzuri. Kizazi kijao kitafurahia kwamba reli iko na watakuja wapate uchumi umeimarika, hata kazi wanapata, income yao imeenda juu. Unakumbuka nchi kama Korea. Korea yenye 1970 tulikuwa tunapata mwananchi wa kawaida alikuwa anapata same income huko Korea, South Korea na Kenya. Saisi yao ni 26,000, yetu ni 1500. You know, kufika hapo hawajafika bila kuomba kuchukua mkopo.
No.
Kitu muhimu ni kuchukua mkopo, uangalie, uthibitishe hiyo level ile ya sustainability, na uhakikishe unaweka kwa miradi yenye itasaidia watu wa sasa na baadaye.
No. Naam.
Kama hiyo reli uweke pia hata environment na kuleta maji, hiyo yote itafaidi watu hata wale watakuja after 50, 100 years.
Naam.
Yeah.
Poleni sana wageni wangu, hatuwezi kuendelea, muda ndio huo umekwisha. Bajeti imekula muda wote leo. Bajeti ilikuwa ndefu sana, imechukua masaa 3 kusomwa bungeni, lakini tunashukuru kwa muda wenu na tunashukuru sana kwa kwenu kuja kujaribu kutufunza kuhusu athari za mikopo hii ambayo inachukuliwa. Mtazamaji, ambapo bajeti ambayo imesomwa leo ni ya takriban shilingi trilioni 2.3, lakini kiwango cha mikopo ambayo imechukuliwa kufikia sasa kimefikia takriban shilingi trilioni 3.2. Mtazamaji, je, unadhani kwamba kwa maoni yako mikopo inastahili kuchukuliwa ili kugharamia bajeti inayozidi kupanuka? Endelea kutuma maoni yako, yataangaziwa na Ali Manzu kwenye taarifa za KTN leo. Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, tuiye radhi, hatuwezi kuendelea, muda umekwisha. Tukutane tena hapo kesho, Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa heri.
Kivu, hebu ni mic gani kwanza? Kivu, mic one.
Umecheck battery? Battery level.
Niambia nini ndio check.
So amesema kesho tunakaa 9 bado. And then Saturday tunapumzika. Wellington ndo nani anaitwa?
Mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. Unanisikia?
Achilia. Earphones uko nazo?
Yeah.
Kwa set sawa. Eh? One hapo, as in akisha click on.